Wapendwa, kabla ya kutoa mafundisho tuelewe kwanza juu ya ukoma na mazingira yake na nini kilikuwa kinatokea na walionekanaje. Kwa kifupi tu, katika mila na desturi za Kiyahudi, watu waliokuwa ukoma walikuwa wanaonekana ni wenye dhambi. Kwa hiyo wanatumikia laana fulani, wametenda dhambi, kwa hiyo ukoma ni kama adhabu, na hivyo walionekana ni najisi. Kama dhambi inavyokuwa onekana ni najisi. Na hivyo sheria ya Kiyahudi ilikuwa wazi kabisa kwamba watu hao watengwe, wasiishi katika jamii ya kawaida, waende kwenye makambi. Kwa mfano kama ilivyotokea wakati wa corona, nje ya mji wakae huko. Wataruhusiwa kuingia katika jamii watakapoondolewa ile laana, yaani kutakaswa, sio kuponywa, kutakaswa. Kwa hiyo wanaenda kwa makuhani, wanafanya toba huko, na kuhani akifanyia ibada, baadaye anasema sasa huyu anaweza kurudi katika jamii. Kwa hiyo teso la kwanza ambalo liliwasumbua sana ni ile hali ya kutengwa, kuwa mbali na jamii, mbali na familia zao, mbali na watu wao. Kwa hiyo kuna kutakaswa, alafu unarudi katika jamii. Kwa hiyo ni wadhambi. Sasa Yesu anakutana nao na tunajua shida. Mtu yote akiwa na shida anamlilia nani? Mungu. Mtu yote akiwa na shida, hata awe askofu awe padri, anamlilia nani? Kwa mfano shida Ukraine na Russia, Baba Mtakatifu anasali sana na akaomba sana kukutana na kina Putin na yule nani wale, sio wamegomea, lakini wanasali na tukaambiwa kanisa zima dunia tusali kwa ajili ya kuombea. Kwa wakati wa shida, haijalishi wewe ni nani na una uwezo gani, uwe na hela usiwe na hela. Unaweza ukawa na hela lakini hela isiwe nini? Exactly. Unaweza ukawa na hela lakini hela yako kwa hilo jambo lililokupata, hiyo shida haifanyi kitu. Kwa hiyo katika injili hii ambayo ni injili maarufu sana, anataka kutuambia yafuatayo. Kwanza, Yesu ni Mungu na Mungu ndiye mponyaji. Hilo la kwanza. Yesu ni nani? Na Mungu ndiye. Kwa nini? Tunarudi pale pale kwenye maandiko, kitabu cha Wafalme, somo la kwanza. Naaman alikuwa na ukoma. Mfalme si ana kila kitu, si ana uwezo, lakini alipata ukoma akawa hana jinsi, ni kutengwa na yeye, lakini ni mfalme, si mnaelewa? Yaani kwa mfano Mama Samia angeumwa corona, sisi tunamweka wapi? Tunamfungia Ikulu, na yeye angeenda kwenye kambi, aone watu wanakunyanyapaa. Ile kambi ya corona iliua watu wengi sana. Mimi nakumbuka padri rafiki yangu Father David Barula, Mungu amrehemu, usiku alinitumia message akasema, Father, nimekamatwa na corona, nimetengwa. Yaani sikiliza imeandika, nikajua anaumia kiasi gani. Akasema niombee. Mimi nilikuwa kama jamaa ananienjoy, maana rafiki yangu sana. Asubuhi nikapiga simu, hakupokea. Nikawapigia mapadri, nikasema bwana, kweli bwana amekamatwa na corona na ametengwa. Tendo la kutengwa sio kitu rahisi. Unajua unaweza kuiona kama kawaida tu. Yaani ukiambiwa bwana umetengwa, kila mtu anakuwa kama adui yako. Yaani kwa lugha nyingine unanyanyapaliwa fulani. Sasa hawa wenye ukoma wakapata fununu kuhusu nani? Yesu.
Bwana, jamaa huyu anaponya watu, kafufua watu, kafanya hivi, huyu jamaa atakuwa na uwezo wa kutusamehe sisi dhambi zetu. Ndio maana wanamuita Bwana mkubwa, utu rehemu. Hawaombi kuponywa, wanaomba kufanya nini? Kusamehewa dhambi ambayo jamii imewanyoshea kidole, kwa sababu hiyo ndio mna ukoma. Uturehemu, yani utusamehe sisi hii dhambi, ili sasa tuondokane na kutengwa, turudi katika jamii. Na Yesu akijua yeye ni Mungu, hawapi tu utakaso, anawapa nini? Uponyaji. Anaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Hiyo kauli tu ilikuwa ni kauli tosha ya uponyaji. Wakaanza kwenda. Sasa fikiria, wanakwenda lakini wana ukoma, na sheria inasema akikutana na mtu aliye mbele yake asijue kwamba huyu ana ukoma, anapaswa kupiga kelele aseme mimi najisi, mimi najisi. Wala ukisikia ni kukata kona, kila mtu unakimbia kwa sababu hutaki kukutana na hiyo najisi. Labda niwape mfano huu. Tukisema dhambi, dhambi unajua zinajificha, si ndio? Kwa mfano kila mtu ana dhambi yake. Au kwa mfano ungekuwa ukiingia kanisani ukianza kusali, kuna karama kanatokea juu kanaanza kuorodhesha dhambi za kila mmoja pale, ndio anaziona anawaombea. E, Mungu asamehe, unamuona huyu, unamuona na yule na yule na yeye mwenyewe. Ndio Biblia imeandikwa Warumi 5:1-4 kwamba kuhani ametwaliwa kwa ajili ya watu katika mahali ya msio nani? Mungu atoe dhabihu kwa ajili ya dhambi zake na dhambi za hao mnaoiangalia ninyi. Kwa hiyo kila Jumapili padre anaposimama hapo kwenye mimbari hapo kwenye altari anatoa sadaka ile ile ya Kristo kwa ajili ya dhambi za waumini na za kwake. Na hivyo unaporudi nyumbani kuna dhambi unasamehewa kwa kushiriki kwa imani. Kuna watu wanashiriki kanisani sio kwa imani, mazoea. Yupo kanisani. Bwana awe nanyi. Watu wanaimba wamechangamka yupo. Hata huyu hatikisiki wala hata shtuki kidogo, yupo. Nendeni na amani huyo, muulize, mtoka kanisani eh. Somo la kwanza sijui tumeongea nini sasa. Kulikuwa kuna padri mmoja mrefu tu anachukua alafu kulikuwa na wanakwaya walikuwa wanaimba sana. Kwa mfano nyinyi mnapoimba hapa, sauti zenu hamwezi kuzisikia zinavyotoka vizuri hapa. Ukitaka kujua mnaimba vizuri na sauti hizi ni Roho Mtakatifu ameangaza, mnaimba vizuri, tembea kama mita 15 pale nje kule, alafu sikiliza, ndio utasikia sauti nzuri. Utasikia maana hapo. Kwa mfano watoto wadogo hawa ukikuta wanaimba au wanasali sala zao, Salamu Maria na nini na nini, ukiwa mbali unasikia sauti nzuri, unasikia kuna sauti fulani nzuri za sala. Hata kuimba ukiwa mbali kidogo. Sasa ukiimba vibaya na kule zinasikia vibaya, unasikia makelele, ndio gani bovu au nini? Lakini mkiimba vizuri, kwa sababu ni Roho anayewaangaza. Hata mtu ambaye ndo kaja leo kanisani unamwona anatabasamu. Ukiona anatabasamu, huyo Roho Mtakatifu kamgusa. Kwa hiyo Mungu wetu ni mponyaji. La pili, Yesu anataka kutuambia kupitia hawa wakoma kwamba mimi ndimi mwenye uwezo wa kuondoa matatizo yenu. Nani asiyekuwa na tatizo? Kama una tatizo umefuata nini kanisani? Wote mliokuja kanisani leo mna matatizo. Wengine kwa kujitambua, wengine hamjitambui. Hata mimi na matatizo. Ndio maana nimekuja kusali. Mungu, changamoto zangu naomba uendelee kuzipokea na uendelee Kunipendelea niendelee kuwepo duniani. Kwani mimi nimempa nini Mungu mpaka leo nipo? Kuna wenzangu tena schoolmates, tumesoma darasa moja, mapadri wamekufa. Wengine wameacha upadri, wengine wamesimamishwa. Mimi ni nani? Mnakumbuka ile nyimbo mnaimbaga? Mimi ni nani? Naipenda ile. Maana yake mimi ni nani Bwana Mungu? Hata umenileta hata hapa nikutumikia, au sio? Mimi ni nani? Kwamba ni mwema sana? Mfupi sana? Mrefu sana? Labda. Lakini kuna kitu Mungu ameweka ndani ya huyo mtu. Inawezekana ameweka kwako ndani karama ya uimbaji. Jamani, mshakwenda Ocean Road kwenda kuangalia wagonjwa. Ukitaka kuona Mungu ana upendeleo, anakupenda, nenda Ocean Road. Unakuta watu wana kansa ya koo. Kula hawezi, kuimba hawezi, kusali hawezi, awe kimoyomoyo. Alafu kwa bwana, mfano nimekupa uponyaji nikakurudishia sauti. Sema nitamwimbia Bwana usiku na mchana. Au uongo jamani? Lakini kuna watu wapo wana sauti nzuri za kuimba, badala ya kuimba mijungu tu. Unategemea kwa Mungu utaingia kwa mijungu? Tusipomwimbia Bwana kwa roho na kweli, kuna siku tutarudi mbinguni na tutasema, mbona hata nilikupa karama ya uimbaji ukashindwa, nilikupa karama ya ukashindwa, eh? Hapa Kisarawe sio, najua wengi mnashangaa shangaa kwa walikuwa wengi. Hapa mimi wamewasha kwanza, wamekuwa wadogo hawa. Nilikuwa nawaangalia na kama umemwagiwa maji, lakini wanasherehekea miaka 20, si ndio? Yeye miaka mingapi? 30 na ngapi? Wewe bado umri. Bado. Sasa ninyi ndio mnatakiwa muhamasishe wengine wapende kuimba kwa vitu vitatu muhimu sana ambavyo ama vinaunda kwaya au vinaibomoa. Moja ya sifa ya kwaya si kuimba, kumwimbia Bwana. Wakiamua kuimba zile nyimbo za shetani, mnazijua? Wakiamua kupiga majungu kwenye parokia, paroko anatamani ahame, kwa sababu wanashinda kanisani muda mwingi, wanaona mazingira. Wakianza kulianzisha huko mtaani, hey! Hey! Mimi nawaambia kutoka experience, huu mwaka wangu wa 21 wa upadre. Kwa hiyo sio mdogo dogo sana. Bado minne nisherehekee jubilei, baada ya hapo nitakuwa nasubiri kufa. Naomba Mungu nifike 25, sio mchezo. 25. Na unajua kwa nini? Kwa sababu padri ni target ya shetani. Nyinyi wengine mnaweza kuwa mnatuona tu, mnatulaumu, mnatusema sawa, kwani sisi majiwe? Ni binadamu kama nyinyi. Tuna damu na tunasikia uchungu. Tena tumechagua maisha ya upweke. Mlipaswa kutuombea, hata kutaka Teresa akaanguka, Father pole. Umesikia furaha. Hey! Mungu anaona. Mungu anafanya nini? Anasema huyu mtumishi wangu nimemchagua mwenyewe. Kwani wewe ndio ulinichagua mimi? Aliyenichagua anajua mazuri na mabaya. Yale mabaya anaangalia yapi? Ndio maana akanipa nafasi hii. Kwa hiyo usione padri, unasema padri kapendeza. Kweli napendeza, lakini wewe una moto hapo. Kwanza upweke. Mungu ni mwema na kila wakati. Piga Yesu makofi bwana. Kwa hiyo Yesu anataka kuambia wale wenye ukoma, katika matatizo yenu mimi ndio jibu. Haijalishi matatizo ya aina gani. Na ndio maana walipokuwa wanakwenda kujionyesha kwa makuhani, unaona walikwenda pia kwa imani. Wakasema tukajionyeshe, mbona tutapigwa mawe? Kwa sababu hatujatakasika, si ndio?
Lakini akasema nendeni mkajionyeshe. Na wakiwa njiani wanakwenda. Sasa Biblia haisemi kwamba walifika kwa makuhani, lakini inaonyesha walipata kona kila mtu kuelekea kule alikokuwa ametengwa na jamii. Aliyekuwa amemwacha mke wake akarudi faster. Sasa kama walifika kwa kuhani, basi wakarudi. Sasa mmoja ndio anaenda kwa Yesu, anaambia Bwana, anapiga magoti. Jamani, unaujua ukoma? Unaujua? Hebu sasa hivi katika wewe vidole vizuri, alafu umeamka asubuhi unaweza kuwa imeanza kuliwa, macho huku, mdomo, vidole vinakatika, unajikuna tu vinakatika tu. Your shape, yani your face this one inaanza kubadilika, unakuwa kama vile mtu katoka kaburini. Hey, hapo kabisa uso bado uko mzima, lakini unaanza kuoza. Ukitembea namna hii, au kuna wakati Dar es Salaam kulikuwa na wakoma, kulikuwa na kambi nafikiri Kigamboni. Walikuwa wanawakuta hapo njiani wanaombaomba hela, siku hizi waoni. Hawapo eh? Hawapo sana, au wamepona. Sijui, lakini hawapo sana. Na ilikuwa inajulikana kwamba watu wa ukoma wanatokea wapi? Jamani, sisemi mimi, nimeuliza tu. Sijui kwa nini, lakini inaonekana wagonjwa wa ukoma walikuwa zaidi wanatokea mkoa wa Dodoma. Wagogo. Jamani, kama kuna Wagogo mtusamee hapo. Sio kama nyinyi ni Wasamaria. Basi ilikuwa ni watoka Dodoma. Inaonekana sijui ugonjwa ulisambaa huko. Sasa katika hali hiyo mtu akakuponya, si lazima uonyeshe nini? Yesu akamwambia, hawakuponywa wale kenda wako wapi? Yule jamaa wala akajibu, alikuwa na furaha sana. Akamwambia, inuka, nenda zako, imani yako imefanya nini? Sasa ya tatu, Yesu anatuomba tuwe watu wa shukrani. Nyie sijui mlijua leo injili ni hii, mlijua leo injili ya leo ni shukrani? Hamkujua? Maana mliahirisha, mkairisha tena kidogo, lakini mmeangukia siku ya. Unaona mambo ya Mungu yalivyokuwa automatic. Na mimi nilikuwa nasoma juzi nikasema, hao walijua leo somo la leo shukrani. Sasa shukrani ni nini? Unajua kuna watu wengine hawajui shukrani ni nini. Kanisa Katoliki, ninyi waumini na mimi tunapaswa kuwa watu wa shukrani kwanza kwa sababu ya sakramenti za kanisa tulizo nazo. Moja kabisa, sakramenti ya kitubio, kwamba unafanya dhambi alafu unaenda kwa padri, padri umefanya dhambi 1 2 3 4 5 6, nimesahau na nyingine na ile sawa, alafu padri anakuambia Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma na rehema, na Yesu anakupenda. Basi Yesu si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa fadhila, ni mwenye rehema. Mwenyezi Mungu anakuondolea dhambi zako zote. Kwa kutamkwa vile na ishara ya padri anakuwa na malipizi, automatic kule mbinguni anafunga ukurasa, unaanza upya. Lakini wangapi kitubio mnakichangamkia? Mnaona mnaanza kuhukumu. Padri mwenyewe anatenda dhambi. Sawa, kwa mimi natenda dhambi, kwa mimi jiwe. Na mimi jiwe, kwani mimi binadamu natenda dhambi. Ndio. Hata askofu anatenda dhambi, hata papa anatenda dhambi. Ambaye anatenda dhambi ni nani?
Nawashukuru kwa kunitembelea kama wadau wa Breez Online TV. Niwapongeze kwa kuanzisha chombo hiki ambacho kwa maoni yangu kinalo jukumu kubwa la kuinjilisha na pia la kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali ya msingi. Kujihusisha na mambo haya ni kuijali jamii na kuiwezesha kushughulikia yale yanayopaswa kufanyiwa kazi. Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema Kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.